Februari 25, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu sana katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu ni tafsiri kutoka katika tafakari ya neno la Mungu iitwayo Rhapsody of Realities. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayokujia kukusaidia kuliweka neno katika vitendo kwenye maisha yako ya siku kwa siku. Mamilioni ya watu wamebarikiwa, wamefunguliwa na kukua kiroho zaidi kupitia mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mpaka sasa kuna tafsiri ya zaidi ya lugha 3000 duniani za mafundisho haya. Pia yamewafikia mabilioni ya watu duniani baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine nyingi zaidi zinaendelea. Basi tumia mafundisho haya ya kusaidia kujifunza neno la Mungu wewe mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Ubarikiwe sana unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema Roho amekwisha kumiminwa. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, nalo linasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na watu wenu na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Biblia inasema wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 3. Hakuna awezaye kukiri Yesu ni Bwana au kuamua kumtumikia Mungu asipokuwa amevutwa na Roho Mtakatifu. Biblia inaposema neno la wokovu li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, angalia Warumi 10 mstari wa 8, ni Roho Mtakatifu anayeweka neno katika moyo wako. Moja kwa moja kuanzia pale mtu anapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana kwa ajili ya wokovu, ni Roho Mtakatifu ambaye tayari amekuwa akifanya kazi ndani ya mtu huyo. Mungu akijua kuwa kila mtu anamhitaji Roho Mtakatifu kuiamini Injili, alisema katika mstari wetu wa msingi kuwa nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Zingatia maneno ya msisitizo, wote wenye mwili. Kimsingi Biblia tafsiri ya Kiyahudi, The Complete Jewish Bible, inafafanua zaidi. Inasema, baada ya hili nitamimina roho yangu kwa binadamu wote, vijana wenu na binti zenu watatabiri. Rejea Yoeli 3 mstari wa 1, tafsiri ya CJB. Hivyo wote wenye mwili katika tafsiri ya King James kimsingi inamaanisha binadamu wote. Roho Mtakatifu amekwisha kumiminwa kwa binadamu wote. Hii ndio sababu yeyote leo anaweza kuisikia na kuipokea Injili. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inasema makutano makuu ya Wayahudi walikuja kutoka mataifa mbalimbali duniani kote kusherehekea sikukuu ya Pentekoste. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12. Wakati Petro alipokuwa akihubiri Injili, watu 3,000 walimpa Kristo maisha yao. Mara nyingine iliyofuata, wakati Petro alipohubiri tena, ilikuwa ni watu 5,000 walikuwa wameokolewa. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 4. Kabla ya muda mrefu kupita, kulikuwa na umati wa waumini katika Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amemiminwa kwa watu wote kama ilivyoahidiwa katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Utukufu kwa Mungu. Hii ndio sababu tunahubiri Injili, kwa sababu tunajua kila mmoja ana uwezo wa kulikubali neno la Mungu. Roho Mtakatifu yuko kila mahali duniani akifanya kazi ya kuuhukumu ulimwengu wa dhambi na kuwaleta watu katika haki. Mungu asifiwe. Maombi. Omba pamoja nami. Mimi ni mshirika pamoja na Mungu katika kuubadili ulimwengu huu. Ni mshirika pamoja naye katika kuwaleta wengine kwa Yesu. Tazama, ni heshima gani kubwa namna hii ya kuihubiri Injili kwa watu wote ambao kwao Roho Mtakatifu amekwisha kumiminwa. Mioyo ya wanaume na wanawake duniani kote imewekwa tayari kupokea Injili leo. Injili inawafikia mataifa yote na kila kiumbe. Katika jina la Yesu, amen.
Basi masomo zaidi yanaweza kupatikana kutoka katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15 hadi 16, Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16. Kwa leo ndio tumefikia mwisho hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Kama umesema sala hii, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa Mungu wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una maswali kupitia nambari ya alama ya kujumlisha 795-260-7038. Mungu akubariki.